Yo, what's up? Moja kati ya kauli ambazo ameshawahi kuzitamka mtu mzima Harmonize Amonenga, wengi akipenda kumuita Jeshi, ni kwamba mwaka huu mwezi wa 8 ambao ndo mwezi huu tuliopo mwezi Agasti, kwamba anamsaini msanii mpya katika record label ya Konde Gang. Tunafahamu na si msanii mmoja ambaye alitaja kuwasaini wasanii watatu, na mpaka sasa hivi msanii ambaye yuko tayari katika record label ya Konde Gang si mwingine ni mtu mzima Ibra. Sasa hao wengine watatu ndo bado hatujawajua. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu ni kwamba hapo mapema walianza kutaja watu ambao wametoka katika record label ya mtu mzima Alikiba ambayo ni Kings Music, inayozungumzia mtu mzima Kill pamoja na Chid, lakini this time around umekuja ushahidi mpya ambao unaonyesha kwamba Harmonize anaenda kumsaini mtu mzima Country Boy. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram leo mapema leo ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa na Country Boy, akiwa na mabodyguard wake, akiwa na watu tofauti tofauti, na akaposti hivyo na akawa ametag Konde Gang. Baada ya kuwa ameposti picha hiyo, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi, wengi wakipenda kumuita Tembo, watu wengi wamepita katika mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba this time around mtu mzima Harmonize anaenda kumtambulisha mtu mzima Country Boy ambaye ni rapa mzuri kabisa kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. In case you don't know, Harmonize this time around ni hitmaker wa ngoma ambayo inafahamika kama Jeshi, na kupitia katika mtandao wa YouTube details za Jeshi, ngoma hiyo zinaonyesha kwamba imetazamwa na watu 800,000 mpaka na 39,000 mpaka muda ambao unaingia mitamboni, ikiwa imepandishwa siku mbili zilizopita, lakini imepata likes 34,000 na dislike 1400, na imepandishwa katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo inakaribia kufikisha subscribers milioni 2, na mpaka this time around YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ina subscribers milioni 1.92. Usisahau kundondoshea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.